Jamhuri imemfikisha katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha afisa mauzo kutoka kampuni ya Royal Color Paint Limited anayejulikana kwa jina la Sylvester Charles akikabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni utakatishaji fedha, kutoa risiti zisizo halali za malipo pamoja na kuisababishia hasara mamlaka ya mapato Tanzania TRA ikiwa ni kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Katika kesi hiyo, mamlaka ya mapato Tanzania TRA kupitia kwa wakili wa Jamhuri Godfrey Nugu amesema kosa la kwanza ni kutoa risiti zisizo halali ambapo mshtakiwa alitoa risiti feki akionyesha kuwa kampuni hiyo imefanya mauzo ya shilingi bilioni 1 na milioni 800. Kosa la pili ni kuisababishia hasara ya shilingi milioni 335 mamlaka ya mapato Tanzania TRA, tukio ambalo alilifanya kati ya mwezi Septemba 2022 na Machi 2023 katika maeneo mbalimbali ya jiji, wilaya na mkoa wa Arusha. Kosa la tatu ni utakatishaji fedha ambapo alijipatia kiasi cha shilingi milioni 335 kinyume na sheria. Upelelezi wa shauri hilo bado hujakamilika na mshtakiwa ambaye anawakilishwa na wakili Yusuf Mlekwa amepelekwa rumande kutokana na kukosa dhamana. Hakimu mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Arusha anayesikiliza shauri hilo Sheila Manento ameahirisha shauri hilo hadi Machi 6 mwaka huu. Kutoka hapa jijini Arusha, langu jina ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Kwa majina naitwa Deogratias Shuma, meneja wa Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Arusha. Leo kama mlivyoshuhudia, tumemleta mtuhumiwa wa matumizi mabaya ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD. Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya operation nchi nzima kwa sababu tumegundua kuna watu wanafanya biashara isiyo halali ya kuuza risiti za mashine ya kutolea risiti ya kielektroniki, yani EFD receipt. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wanapokwenda kufanya manunuzi wanapewa risiti halali kutokana na kiasi cha fedha walizolipa kwa ajili ya kupata bidhaa au huduma, na wanapata risiti kutoka kwa mtu aliyewapa bidhaa au huduma na sio kwa mtu mwingine yeyote. Lakini nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wanaotumia na kumiliki mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD, kwamba wahakikishe wanazitunza mashine zao na zinakuwa kwenye mikono salama, na mtu anayetumia ni yule tu aliyeidhinishwa, kwa sababu wakati mwingine mashine zinatumika na wafanyakazi au watu ambao wanazitumia mashine hizo labda zile za wizi kwa ajili ya kutolea risiti kwa biashara ambazo sio za kwao.